Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika maelezo ya swala ambazo kwamba hazifai kuswaliwa katika zile nyakati tano, tulizungumza nyakati zenyewe. Ikiwa wewe hukuziwahi ni uregelee darasa za nyuma. Tukaeleza kwamba swala ya kwanza ni tulieleza swala ziko aina tatu. Kuna ambayo kwamba ni ya sababu, ambayo kwamba sababu yenyewe yaja baada ya swala, kwa maana swala yatangulia sababu. Na tukaeleza swala aina tatu katika ambazo zote sababu yake yaja baada ya swala. Swala ya kwanza tukaeleza sunnatul ihrami, kwa yule atakayekufanya amali ya hija au umra, mwanzo huswali rakaa mbili kisha ndio akahirimia. Ya pili tukasema ni sunna mtu akitaka kusafiri mwanzo aswali rakaa mbili kisha asafiri, kumuomba Mwenyezi Mungu ampe safari yake iwe ya salama. Ya tatu tukaeleza ni sunnatul istikhara, salatul istikhara. Tukaeleza swala ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ya istikhara ni swala ambayo kwamba tumehimizwa sana katika Uislamu. Mtu ataka kuoa, mtu ataka kujenga, mtu ataka kufanya biashara, mtu ataka kufanya urafiki, mtu ataka kusimamia uchaguzi, hata wataka kumchagua umchague nani, usisikilize porojo zao. Swali istikhara, uangalie upi ambaye kwamba angalau hajambo. Kufaa hawafai wote, lakini angalau ambaye hajambo. Umtake ushauri Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ni upi ambaye hajambo? Swali istikhara, usighurike kwa kuona au kwa kusikia maneno mengi tu, hawafanyi hata 1%. Kwa hiyo swali istikhara, angalau ukivoti umevoti kwa istikhara, usivoti kwa 500. Kadhalika sunna alqatl, kuna sunna iliwekwa hii na Mtume hakuizungumzia. Na haya kuna baadhi mambo mengine jamanini katika sharia yenyewe useme mimi nataka Mtume amesema. Kuna mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akayaelezea tu fulani. Kuna sahaba mmoja alitaka kuuawa. Alipotaka kuuawa akaambiwa, haya, omba ombi lako la mwisho. Akasema, naomba mniruhusu nswali raka mbili. Akapewa kuswali raka mbili. Alipomaliza kuswali zile raka mbili akaulizwa, mbona umemaliza haraka? Akasema, lao sikuogopa kwamba nyinyi mtaniambia mimi naogopa kuuawa, ningetawilisha hii swala, lakini nimeswali kwa namna itakiwavyo, sikutawilisha kwa sababu useme mwangalie hamalizi huu cha kuuawa, yuaogopa. Na katika miujiza ni kwamba Mtume swalla sallam alikiwaelezea lile tukio linavyoendelea on the spot, yani hivi sasa yuwafanya kadhaa, hivi sasa yuwafanya kadhaa, hivi sasa yuwatundikwa, hivi sasa yuwapigwa vyembe. Yani akiwaelezea namna yafanyikavyo na yale yafanyika Maka na yeye Mtume swalla sallam huko Madina. Kwa hiyo huyu ndio akaeka sunna ya mtu akitaka kuuawa mwanzo wa swali raka mbili. Si Mtume aliswali, wala hakujaliwa kuiswali swala hii, lakini Mtume aliwaelezea akamwambia fulani hivi sasa ameomba ruhusa aswali raka mbili. Ilikuwa maswahaba wamwambia, ya Rasulullah, kwa nini sunna? Mbona hujatuambia? Alifanya sahaba akajifanyia kwa yeye mwenyewe kwa kitwa chake, tena swala ameitoa swala kwa kitwa chake, lakini Mtume hakuikataza. Kila kitu ambia Mtume alifanya, Mtume alifanya. Hiyo suruali alovaa wewe Mtume alivaa. Kuna watu wengine ufidhuli tu kila kitu Mtume wewe swala Mtume amekataza basi. Mtume akikataza khalas, lakini madamu hajakataza Sharia ni pana, tumewekewa nafasi. Angalia, kuna hadithi katika hadithi za Mtume swalla sallam asema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka sunna nzuri, maanake sunna ambayo haijafanywa. Sema lakini ni sunna alozifanya Mtume. Hebu ifasiri tena hadithi hiyo hiyo, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, sunna mbaya alioifanya Mtume. Karibu kuwa na akili. Wengine hujifasiria mambo atakavyo wao tu. Mwenye kuweka sunna ambayo haijafanywa mbaya, yani mwendo mbaya ambao haujafanywa, kwa sababu ukiwa umefanywa khalas, yule alofanya. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Hakuna mwanadamu atakayekuuawa ila yule mwanadamu wa kwanza, wale waliouana Kabila na nani, Habil, na yeye ana percentage ya kuua, yeye ndo aliweka sunna ya kuua. Sasa ukifanya jambo lishafanyika khalas, yule aloanza mwanzo ni yeye, lakini ukianza wewe jambo jipya, hawa waliokuja na SportPesa, kila atakaye kuiba, waliokuja sijui na nini na nini, wewe kila ukiweka mbinu mpya, aloanza mbinu ya kutukana kwenye siasa, kila atukanaye kwenye siasa na yeye ana percentage yake kabisa. Sasa wewe angalia sasa, ngoja, ili darasa la dhuhuri lilikuwa hakuna shibu, yule aloweka kila likiendelea na yeye atapata percentage yake. Darasa la alasiri alikuwa hakuna shibu, yule aloweka kila akiendelea, basi namna hiyo. Mtu ameweka hizbu baada ya dhuhuri, sema Mtume alisoma hizbu baada ya dhuhuri, he he he. Na wewe sasa utapata lini nafasi ya kuweka mambo mazuri? Umepewa nafasi, weka weka, maadamu halikukatazwa katika sharia, weka. Sasa moja katika sunna ni ukitaka kuuawa mwanzo swali, kisha waambie haya ni nyongani. Kadhalika katika sunna, sunnatul khuruji min almanzil, pia atakiwa wenda kazini, piga raka mbili za kwenda kazini. Wenda wapi, wenda wapi, ni sunna. Ukitaka kutoka nyumbani uswali raka mbili, uswali kisha ndio utoke. Kadhalika katika sunna ni sunnatul haja. Sunnatul yaitwa salatul haja. Kuna swala yaitwa salatul haja. Kuna swala yenyewe yaitwa salatul haja. Salatul haja imekuja katika hadithi iliyopokewa na Sunan Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo, hadithi iliyopokewa aloisimulia Abdullah bin Abi Aufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikiza uzuri ni man kanat lahu ila Allahi hajatan, yoyote ambaye kwamba una haja kwa Mungu waitaka, au ila ahadin min bani Adama, waitaka kwa mtu, kuna kitu wataka kwa mtu, una haja waitaka kwa mtu. Sikiliza Mtume atuambiaje? Faliyatawadha falyuhsin alwudhu, na atawadhe udhu mzuri, thumma liyusalli rak'atayn, kisha swali raka mbili. Wewe waswali raka mbili kwa sababu wataka kwenda kuonana na bosi, wataka kazi mahala, wataka kumuomba kitu, wataka. Mtume afundisha hadithi sahihi. Angalia katika Sunan Tirmidhi na ya Ibn Majah utaipata. Abdullah bin Abi Aufa aelezea, waliusalli rak'atayn, swali raka mbili. Ehe, ukimaliza thumma liyuthni ala Allah, ukimaliza kuswali msifu Mwenyezi Mungu, mpe Mwenyezi Mungu sifa anazostahiki. Kama wajua Kiarabu lete alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafiu mazida. Msifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo anastahiki. Hujui Kiarabu, msifu kwa Kiswahili. E Mola wangu, wewe tu ndiye Mola, wewe ndio tu wafaa kukusudiwa, wewe tu ndio wafaa kurejelewa katika kila shida zote. Mpe sifa. Mwenyezi Mungu apenda kusifiwa. Kuna waja hajui kumsifu Mungu, usifu viumbe tu. Kusifiwa ni Mwenyezi Mungu, ahla thanai wal majd, yeye ndo peke yake ndo ahli ya kusifiwa. Asema baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyusalli alayya, baadaye niswalie na mimi, usinisahau na mimi, mimi nakufundisha basi hata uniswalie na mimi. Kwa hiyo mwanzo msifu Mwenyezi Mungu, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha sema maneno kama haya. Haya maneno atakayoyaseme baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, useme la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, As'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik wasalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridha illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Maneno haya tu ya kusema khalas. Kisha wewe nenda mwambie bosi, nataka kadhaa, uangalie mambo. Hakuna neno. Sema wenzako atashangaa, vipi huyu? Mwambie mimi nimetumia njia nilofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mtume atufundisha ukiwa na haja kwa Mungu, ukiwa na haja kwa kiumbe, tawadha udhu mzuri, swali raka mbili. Ukishakumaliza kuswali lete maneno kama haya. Maneno yenyewe ni yapi? La ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wasalamata min kulli ithm la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridha illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Ibn Majah akazidisha katika riwaya yake, kisha utaomba haja za dunia na akhira. Takalo omba sasa wewe. Fungua chambe cha Waswahili, fungua mbwa, omba utakacho. Sasa ona, tumefundishwa kuna swala yaitwa salatul haja. Sasa hii salatul haja ni kwamba mwanzo utaswali, baadaye ndio utaomba ile haja yako. Kwa hiyo swala kama hii ni nyakati kama hizi tano hutoziswali, utaziswali katika nyakati nyingine. Hizi swala sita ndio zaitwa laha sababun mutaakhir, zina sababu ambayo kwamba sababu yenyewe yaja baada ya swala. Sunna ya kuhirimia, ya pili sunna ya kusafiri, ya tatu sunna ya istikhara, ya nne sunna ya kutaka kuuawa, ya tano sunna ya kutoka nyumbani kwenda kazini au kwenda mahala popote, ya sita salatul haja, swala ya kumwomba Mwenyezi Mungu haja yoyote. Ama usiku wewe swali wa time yoyote, na uzuri swali usiku ini, asubuhi ukiinuka uende ukapeleke application. Kwa hiyo hizi swala sita ndio swala zilizokatazwa kuswaliwa katika nyakati hizi tano tulizoelezea. Zitabaki kuna swala mbili zimebakia, swala ambazo kwamba sababu yake ni mutaakhir, la sababu yake ni mutaqaddim, manake mwanzo ni sababu kisha ni swala, kama sunnatul wudhu, mwanzo sababu kisha ndio swala. Mwanzo ni sababu kisha mwanzo la naam, mwanzo ni sababu kisha ni swala, hii inaitwa sababu mutaqaddimun. Qablia, mwanzo ni nini? Sababu kisha ndio swala. Maana mwanzo lazima ingia ya dhuhuri kisha ndio swali kabla ya dhuhuri. Kwa hiyo mwanzo ni sababu kisha ni swala. Kadhalika kuna na sababu mutaakhirun, kina baadia. Sababun muqarinun, sababu yenye kukutamana, tumesema ni kama tahiyatul masjid, kuingia msikitini. Hii ni inaitwa sababun muqarinun, yenye kukutamana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.